Kasi ikawa kubwa, wanahangaika kwa matajiri, naomba simenti, naomba. Mimi kule sikujengewa, ndio maana wanaongea.
Hujaomba chochote.
Ndugu yangu, narudia, Maks Media, mimi nilionyesha paka hati ya nyumba nimemkabidhi mzazi wangu. Waambie wao hizo nyumba zao wakuonyeshe hati.
Hawana hati.
Si wakuonyeshe.
Hawana hati.
Hati zipo kwa wajengaji. Wewe si umejengewa. Ndio maana hujanielewa, ndio maana nikakwambia hivi, ukijengewa ni shida, alafu unajengewa na mwanaume mwenzio ni tabu.
H Baba.
Jenga mwenyewe uwe na uchungu. Jenga mwenyewe ikuingia na uone kabisa kwa nini?
Sema inaonekana uchawi unamlipa na mjengo ule.
Sasa ni hiyo ni yeye. Hiyo ni na maisha yake ni yeye.
Ni yeye.
Maisha ni siri ya mtu.
Okay.
Wewe utasema gorofa. Unajua kalitoa wapi?
Si ndo anafanya kazi anasema
Usiige kazi gani unalipwa shilingi ngapi ya kujenga vile? Mwe mnajiuliza vitu vingine jamani. Ndio maana nikasema hivi, bora uishi maisha yako yenye amani tele, yenye upendo na unakuwa shujaa kwenye familia yako.
familia yako.
Lakini ukiwa shujaa ambaye huna mwelekeo mbele, yani mbele hupaoni, unapaona leo, yani kesho huijui, unaiona leo, una maisha marefu.
H Baba. Amesema ule mjengo ule amepata kutokana na kazi zake, makampuni nini nini.
Sasa kasema, ndio nakuuliza, makampuni mengi, makampuni gani?
Si hayo ambayo na
Hadi toe si za makampuni unalipa shilingi ngapi? Asitake tuongee. Wewe nisikilize mimi. Kuna kujenga na kujengewa. Kalili hilo neno nakwambia. Kuna kujenga na kujengewa.
Na kujengewa.
Alafu mwanaume huwa hajengewi. Mwanaume huwa anajenga. Sasa yeye kajengewa.
Jengewa.
Yes. Yaani ndio narudia kukwambia. Kauli hii muishike vizuri na muikalili. Kuna kujenga na kujengewa.
Kuna kujenga na kujengewa.
Yes, mwanaume huwa hajengewi.
Anajenga.
Mwanaume anajenga. Yeye kajengewa. Sasa mmuulize vizuri, awaambie.
Aliyojenga ni nani?
Kwa nini mtu atakujengea hivi hivi?
H Baba.
Kwa nini wewe ujengee? Kwa nini uombe kujenge? Kwa nini uombe vitu kwa watu? Kuna shida.
Kuna shida hapo.
Ndio maana nikasema hivi. Kuna kujenga na kujengewa. Yeye kajengewa.
Wanapeana bato na mwenzie.
Hajajenga. Hapana, nyumba ya Baba Levo ile ni ofisi. Nisikilize kwa makini. Ile ni ofisi.
Anayojenga.
Gorofa ikishazidi moja sio nyumba ya kuishi.
Ghorofa ikishazidi
Moja sio nyumba ya kuishi.
inakuwa nini tena?
Si ndio nakwambia ni ofisi.
Oh.
Lazima chini ujenge vizuri, hapa juu ujenge vizuri, hata kama juu unaweka kitu lakini siwe inaenda ya pili, alafu natafuta tena engo ya tatu. Ni ofisi ama hoteli ile? Labda nikuulize, ni hoteli, ni ofisi au ni nini? Kwa hiyo mimi namwombea kila laheri kwenye mafanikio yake, lakini asizibe riski za watu wengine. Usiwataki watu kuwasema vibaya kwenye makampuni. Usiwaharibie watu ugali. Ndio maana unaona yeye kila anapoona vijana wanajipambania kombe lao, anawashambulia.
Anashambulia.
Sasa hivi anaona Saidi Saidi anajitafutia kombe lake, anamshambulia kila siku. Anashambulia comedy kwa sababu anaona Koyo Mzungu amefikisha comedy pazuri. Yaani anataka Watanzania waseme yeye ndo kaifikisha comedy pale. Unaingia bifu na Koyo Mzungu. Yaani wewe kila sehemu unachokonoa chokonoa tu watu. Haikusaidii brother, kuna maisha ya kesho, achana na leo. Wale ni vijana wanajitafutia. Ile comedian ni package nyingine ambayo haikuhusu. Waache wenyewe ndo wanajua wameitoa wapi na wanaipeleka wapi. Usitake eti kwamba kila unachotaka wewe ndio wao wakusikilize wewe. Wewe umekuwa nani? Yaani umekuwa nani? Wewe kama ni mshauri, kuwa mshauri wa maisha yako. Uache kuongelea watu vibaya kwa matajiri, uache kuongelea watu vibaya kwa mabosi, uache kuongelea watu vibaya kwenye watu ambao wanaheshimiana nao. Uache kuwavurugia watu maisha yao. Unataka maisha yako wewe ndio yaende. Itakuja kukukosti tu, sio leo wala kesho. Mimi sikupenda alivyomuongelea Lukamba. Niongee tu, to be honest, mimi ni mtu ambaye nimenyooka. Sikupenda alivyomuongelea Lukamba kupitia media, kwa sababu usichanganye jambo lako wewe na media. Kama una shida wewe tofauti wewe na Lukamba, zungumza na Lukamba.
Au ilikuwa content yana content.
Haijalishi content, huwezi kumzungumzia mtu vile, kwa sababu unapomzungumzia wewe kwenye media kama ile, mnamharibia yule maisha yake. Yaani wewe usitake kila mtu aharibikiwe.
Kwamba wewe ni bora kuliko wenzio.
Yaani wewe unataka kujionyesha wewe ndio bora kila kitu, hapana, haitakiwi, usivuke mipaka. Lazima uheshimu yule pale. Lukamba kaachana na Diamond vizuri, anafanya maisha yake, kaamua bana, mimi nimekuwa, acha nijitegemee. Usiingilie ugomvi wao. Wewe ulikuwepo wakati wanaanza kazi?
Okay.
Sasa kwa nini unakuja kushadadia vitu vya kijinga? Mimi sikupenda sababu ukichekelea leo, kesho inakuja kukukuta na wewe mwenyewe ambaye unachekelea pia.
Kwa hiyo ina maana kwamba ugomvi ukitokea na yeye, kwa sababu wote pale ni wanafanya kazi tu kama wafanyakazi wengine.
Ndio maana nikaa nakwambia hivi, ukimheshimu mwenzio naye atakuheshimu. Ushaelewa? Kazi ya Rukamba ni nyingine na yeye kwake ni nyingine. Usimuona mimi? Wewe unajua na nyumba ngapi? Nikuulize tu. Yaani wewe unajua na nyumba ngapi?
Maana si nyingi, maana unasemaga unazo
Mimi nimekuuliza tu. Wewe unajua mimi na nyumba ngapi?
labda tatu.
Hauzijui. Jibu ni hauzijui. Unajua nyumba niliyompa zawadi mamangu, na ile ndio iliyowauma, ndio wanahangaika wao sasa hivi. Yaani mimi nimetoa tu zawadi kwa mzazi wangu, watu limewauma. Yaani na mimi nitajenga kubwa zaidi ya ile. Jenga zaidi ya ile, lakini sio zawadi ya mama yako. Mimi nishapata baraka kwa mama yangu.
Okay.
Mimi nishapata sawabu kutoka kwa wazazi wangu. Mama yangu akilala usingizi pale, mimi ni baraka tele. Hata unifanyie ubaya upi, haunifikii. Lakini wewe unapojenga kwenda kuishi wewe na familia yako, hiyo ni wewe bado hujamfurahisha mzazi. Huna wazazi. Sawa, mfano, huna wazazi. Kuna watu wamekulea. Huna wazazi, ndani ya wazazi kuna wazazi wako wengine, kuna mama mdogo, kuna mama mkubwa, kuna mashangazi, kuna kina nani. Umeplay part gani? Kwa kilichowauma wao ni kale kajumba tu nikosema acha nimpe mama wangu zawadi kwa sababu hii mimi kwangu ndo zawadi kubwa kwa mzazi wangu. Ndicho kilichowauma. Ndio muona wote wameanza yani kasi ikawa kubwa, wanahangaika kwa matajiri, naomba simenti, naomba mimi kule sikujengewa. Ndio maana wanaongea.
Hujaomba chochote.
Ndugu yangu, narudia, Maks Media. Yes. Mimi nilionyesha paka hati ya nyumba nimemkabidhi mzazi wangu. Waambie wao hizo nyumba zao wakuonyeshe hati.
Hawana hati.
Si wakuonyeshe.
Hawana hati.
Hati zipo kwa wajengaji. Wewe umejengewa. Ndio maana hujanielewa, ndio maana nikakwambia hivi, ukijengewa ni shida, alafu unajengewa na mwanaume mwenzio ni tabu.
Chibaba.
Jenga mwenyewe uwe na uchungu. Jenga mwenyewe ikuingia na uone kabisa kwa nini?
Usiombe simenti.
Usiombe, unaombaje? Haya, unasema mimi na maubalozi mengi. Si unalipwa? Sasa kwa nini uombe ombe? Juzi anampandisha pale Bigi eti anasema nimemleta Bigi, kuna hela nataka sijui nimuombe, sijui aniongezee sijui. Usihangaike, niambie hata mimi niuze hii cheni yangu hii hapa. Sawa? Nikuongezee kama unataka yeye si aje.
Muongezee.
Tukae chini.
Inaweza kufika shilingi ngapi?
Yeye anajua, aje tukae chini.
Amna ngapi?
Dingi, mimi hapa na vidonda tu. Hapa na vidonda. Nikikwambia vidonda, huo unaelewa hiki ndio kidonda cha mwisho. Wasanii wote wanajua. Umeona kidonda hiki hapa? Shika wewe mwenyewe tu. Wewe shika mkono. Umeona nini? Zahabu OG.
Chibaba.
Nadhani sasa unanielewa ninachozungumza. Mimi niko Mwanza, madhahabu yamejaa Mwanza, kanda ya Ziwa ndo madhahabu yamejaa. Kwa nini ni vitu ambavyo havieleweki? Kwa kama kuna shida, hata mimi angenifuata pia. Nisingemsaidia kwa sababu mwanaume amsaidii mwanaume mwenzie.
Ungempa ushauri
Ningempa ushauri au ningempa kazi afanye, nimlipe kupitia kazi.
au kwamba asiombe no.
Usiombe hela, omba kazi, upewe kazi ili wewe ndo kanunue vile vitu, usinunuliwe. Ndio maana nimekwambia hivi, mimi na umaskini wangu na familia yangu, upendo wa mama yangu kupambana na mimi miezi 9 ameniweka tumboni kupambana, ule tu ushujaa wake wa kusema tu mwanangu nataka aje duniani kwa uwezo wa Allah. Mimi ndio zawadi yangu ile. Nikasema mamangu kahangaika kwa sababu yangu mimi, au wazazi wangu wamepambana kwa sababu yangu mimi, acha nimpatie zawadi hii hapa tu ya nyumba.
Kidogo.
Kidogo nilichonacho mimi, kile ndo kimwato, hicho ndo kimwatoa roho.
Huwezi kumaliza.
Ushaelewa? Lakini mimi siwekagi vitu vyangu. Ndio maana umeona nakuibia tu siri. Mimi siwezi kuweka vitu vyangu vya Hamisi hadharani.
Lakini vya H Baba
H Baba naweka. Ndio maana watu waliona tu zawadi ya mama lazima niseme, sababu ni zawadi. Mimi hata uone ni ndogo, mimi ndio uwezo wangu ndio nimempa vile. Haya, na nyinyi wazazi wenu mmewafanyia nini? Nyinyi ambao mnajitapa hapa, tumejenga gorofa, tumejenga nini, wazazi wenu mmewajengea. Usiseme, unajua kuna watu kwenye familia wako 6, 7, 8, 9, 10 wanachangaga kuwajengea wazazi wao. Msichange kumjengea mzazi. Kila mtoto anatakiwa amjengee mzazi kama kafanikiwa.
hawafanyi kitu kingine, mbona vitu vya
Hata mzazi akiwa na nyumba 10, 20, hii nyumba ya Juma, hii ya Asmani, hii ya nani, ni ya nani. Sio mnachanga familia kumjengea mzazi wenu nyumba. Mna akili kweli nyinyi? Mna akili? Sasa kuna mijitu eti inakaa sema mama yetu anakaa pazuri, eti tulimjengea mama yetu. Sio tulimjengea, sema nilimjengea, sio tulimjengea.
at least kunapata kwa nini mjengee
Toa zawadi ya mzazi, mpe mzazi, usiseme tumetoa zawadi.